Maelezo ya unabii katika maandiko matakatifu. Baba Muumba hajawahi kuleta maangamizi au hukumu juu ya dunia, mji au taifa pasipo na kutoa onyo. Alionya dunia wakati wa Nuhu kabla ya gharika. Akatoa onyo juu ya miji ya Sodoma na Gomora kabla ya kunyesha moto. Ikawa hivyo kwa miji ya Tiro na Sidoni. Dunia hii ya sasa inapewa onyo ya mwisho kupitia ujumbe wa malaika watatu katika Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 9 na wa 10. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea hiyo chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atatezwa katika moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Mungu ajua mwisho tangia mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Isaya 46 mstari wa 10. Na yeye huyafunua mambo ya fumbo na ya siri katika Danieli 2 mstari wa 22. Hata hivyo, kwa upendo akafunua mambo hayo yote kwa manabii, kwa kuwa hafanyi lolote bila kuwafunulia manabii siri yake. Katika Amosi 3 mstari wa 7. Heri na asomaye na wao wayasikiao na kuyashika maneno ya manabii, sababu ule mwisho u karibu. Nabii Danieli akapewa na Mungu ndoto ya ajabu sana. Naye Danieli akaandika na kutoa habari ya jumla ya mambo hayo katika kitabu cha Danieli sura ya 7. Pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wanne wakubwa wakatokea baharini, kila mmoja tofauti na mwenzake. Upepo wa kwanza ulipovuma baharini, mnyama wa kwanza akajitokezea. Upepo wa pili ukavuma, naye mnyama wa pili kajitokeza. Na ikawa hivyo hadi upepo wa nne ambao ulipovuma juu ya bahari, mnyama wa nne akajitokeza. Mambo haya yamefichika, hivyo maana na tafsiri yao yafaa kutafutwa au kuchunguzwa. Katika unabii, tafsiri ya upepo ni vita. Katika Yeremia 25 mstari wa 31 hadi 33 na sura ya 23 mstari wa 19. Bahari huashiria wingi wa watu, yani jamaa, makutano, mataifa na lugha. Katika Ufunuo sura ya 17 mstari wa 15. Mnyama naye ni ufalme katika Danieli 7 mstari wa 17 na mstari wa 23. Hivyo basi vita ilizuka miongoni mwa watu, nao wakapigana, ndiposa ufalme wa kwanza ukatokea. Ufalme wa pili ukawa hivyo, vita ilitokea. Ufalme wa kwanza ukatekwa na kuchukuliwa na ufalme wa pili, na ikawa hivyo hadi ufalme wa nne ukachukua ufalme. Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa kama ya tai, mabawa ambayo yaling'ooka baadaye, akainuliwa katika nchi na akasimama kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa mwanadamu. Aliwakilisha ufalme wa Babeli ya Wakaldayo, yani Babylonian Kingdom, ulioanzishwa na mfalme Nebukadneza. Ufalme huu ulitawala dunia toka mwaka wa 606 BC hadi 538 BC. Ufalme huu Uliwakilishwa na simba kwa ujasiri uliokuwa nayo katika utawala wake. Mabawa yaliashiria kuenda kwa kasi kwa ufalme huo wa Babeli kwa kuteka mataifa wakati Nebukadnezar alikuwako mfalme. Mabawa kung'olewa, mnyama kusimama kwa miguu miwili na kupewa moyo wa mwanadamu ni ishara ya wakati Belshazzar alikuwa mfalme katika utawala wa Babeli, ambapo ufalme ulikuwa hauna nguvu tena ya kuteka mataifa. Mnyama wa pili alikuwa kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja akitoka baharini, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake. Mnyama huyu aliwakilisha ufalme wa pili duniani ya Wamedi na Waajemi, yani Medo-Persian Empire, ambao ulitawala tokea kupindua Babeli mwaka wa 538 BC na kutawala hadi mwaka wa 333 BC. Mifupa mitatu ya mbavu kinywani mwake ni nchi za Babeli, Lydia na Misri, ambao ufalme huo ulitawala. Katika historia ya Medo-Persia, Wamedi walipata utawala kwanza kabla ya Waajemi, na Waajemi wakapata nguvu zaidi katika utawala huo, ndiposa mnyama huyo alionekana kainuliwa kwa upande mmoja.